Jimmy, umezungumzia wanachama hapo, tunataka kufahamu mpaka sasa hivi shughuli za usajili wa wanachama zinaendeleaje, lakini kama unaweza ukatutajia idadi ambao kwa siku ambazo mko Sabasaba hapa mmepata kusajili wanachama wangapi?
Wewe mwenyewe unaona hapa watu wanatiririka. Lakini niseme tu kwamba mwitiko ni mzuri. Kwanza watu walikuwa wana kiu kubwa ya kuyaona makombe, lakini wanapokuja hapa pia tunawaambia tuna huduma nyingine, sio tu kupiga picha na makombe, kuna huduma ya kujisajili. Kwa mtu asema ngoja nikaichangie klabu yangu, ngoja niwe mwanachama. Wao wanakuja wamejisajili wanachama wengi. Sasa ili tuweze kupata idadi kamili, lazima baada ya saa maonesho ile siku ya kufunga tukae chini tu print report ambayo itaonyesha tulisajili wangapi, na sasa hivi si hatuangalii, tunasajili tu sababu wanachama ni wengi. Hatutaki kujipongeza sema tumesajili wengi, umeona tukaanza kubweteka. Ndio maana tunasubiria mwishoni tu print hiyo ripoti, na naamini kama kuna sehemu ambayo tusingekuja tungepoteza wanachama wengi, basi ni Sabasaba. Kwa sababu ukumbuke Sabasaba inakusanya watu wengi. Unaona watu wengine ambao wako busy wanakuja kufanya manunuzi. Leo akiona anapata na huduma hapa ya kujisajili, maana yake jambo linakuwa ni zuri kwake. Kwa hiyo nasema one stop center, yani kila kitu anapata kwenye banda la Yanga.
Jimmy, kuna baadhi ya wanachama wa Simba wanalalamika huu mfumo ambao mnaotumia wa usajili ilikuwa wao ndo waufanye, lakini baada ya Senzo kutoka kwao akauleta katika klabu ya Young Africans na nyie mkaukubali na mkaufanyia maboresho na pia mkautendea kazi. Yani mashabiki kama wa Simba mna lipi la kuwaambia, au viongozi wao mna lipi la kuwashauri mkipata nafasi?
Mimi siwezi kuwashauri viongozi wa Simba kwa sababu sio kazi yangu hiyo, lakini kwenye ishu ya mfumo, kwanza lazima ujue Yanga ndio imeanza kuanzishwa hapo. Umeelewa eh? Mwaka 1935 Yanga ilikuwa ina wanachama, vilabu vingine vikafata na vilikuwa na wanachama pia. Kwa hiyo sio mifumo mipya. Kilichobadilika ni namna ya kutekeleza hiyo mifumo. Kulikuwa kuna mifumo ya kizamani, sasa hivi tumeleta mifumo mipya. Mifumo hii mipya ambayo sisi tulilipia kwa La Liga. Kama unakumbuka wakati ule La Liga walikuja kutupa elimu namna ya kuendesha klabu kwa mifumo ya kisasa. Kwa sisi La Liga walitushauri ili muweze kupata mapato mengi kwa kupitia wanachama, sababu hii ni klabu inayopendwa na mashabiki wengi, basi matakiwa muwe na mfumo huu ambao huu utawasaidia kwenye kurahisisha hili zoezi la uandikishaji wa wanachama. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaendana na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Ile transformation ya asilimia 51 kwa 49, ile 51 ndio inatamka huu mfumo. Kitu ambacho hawaelewi, labda tuwaelimishe kidogo, kwa sababu hatutaongea in details kwa sababu wataiga. Tunajaribu kuambia kwamba La Liga sisi walituambia kwamba katika mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga zitengenezwe idara. Katika hizo idara zote tuhakikishe zina generate income kwa klabu. Idara ya wanachama, idara ya habari, idara ya masoko, kuna idara ya fedha, idara ya mashindano. Hizi zote zinaingizia klabu hela. Unaona sisi leo tuko hapa, wanachama wanajisajili. Kuna ALLY Kamwe akianza shughuli zake za kutambulisha wachezaji wapo, ukusanyaji wa fedha. Kwa huku hii ni idara ambayo ina target kwenye ukusanyaji wa fedha. Na ndio maana unaona sisi wakina Kindoki tuliajiriwa kwa ajili sasa kuongeza ile amsha amsha ili tuweze kupata wanachama ambao wako interior huko, twende tuwaandikishe tupate nini mapato. Lakini huu mfumo ambao tunautumia sasa wa kusajili ndio mfumo ambao hakuna anayejua isipokuwa ni sisi.
Jimmy,
Kwa sababu La Liga walipotushauri walikuja na system ya kusajili hao wanachama, lakini kujua status zao, lakini vile vile kuwapa nao fursa ya kuweza kujua status zao, uwezo wao wa kulipa ada hata wakiwa nyumbani, uwezo wao wa kujisajili wakiwa majumbani mwao. Umeona eh? Kwa hiyo wao wanasema huyo aliyeuleta huku, manake kama ameondoka ungekufa. Lakini hata hivyo kabla hajauleta huku angeufanya kule alipokuwepo. Si umeelewa eh? Lakini sisi tunasema kwamba Mfumo huu ni matokeo ya wanayanga kuchagua uongozi wa Engineer Hersi na makamu wake Arafat na kamati ya utendaji ambayo wao sasa kwa maono wakaona huu ndio mfumo mzuri wa kuendana na klabu yetu baada ya wenzetu La Liga kutushauri. Kwa hiyo ni mfumo ambao sisi tuliingia gharama tukaulipia. Na hapa Esther nikwambie haujakamilika.
Yaani hapa
Yaani huo haujakamilika. Huu ukija kukamilika watalia zaidi. Sasa leo ameanza mfumo huu, anasema wa kwao. Kesho atasema ALLY Kamwe wa kwao. Kesho kutwa atasema engineer wa kwao. Hawa watu wamechanganyikiwa. Hawa watu wana stress. Hawa watu wakati sisi tunalipia La Liga, wao walitucheka. Hawa watu wakati sisi tunafanya uchaguzi na kumchagua Engineer Hersi, wao walitucheka.
Wakamchagua,
Wao wakachagua viongozi wao. Sasa hivi tumefika kwenye hatua ya mahesabu. Wao wadili na viongozi wao na sisi tadili na viongozi wetu. Sisi viongozi wetu wametuletea makombe, wao wamewaletea nini? Sisi tuko Sabasaba, wao hawapo. Kwa hiyo wao wanatakiwa wadili na vichwa vyao na viongozi wao kuona namna gani watakuja kutufikia sisi. Lakini hapa tulipo tupo kwenye hatua kubwa sana kiasi ambacho hata wao wakisema waje tuwafundishe hawatafika hapa leo wala kesho. Mimi napoenda kusajili matawini huko mikoani huwa nawaambia tarehe niliyofika mimi baada ya miaka 3 ndio watafika wao.
Watafika Simba
Yaani umeona leo hivi tumeleta makombe 5 hapa ili wenzetu walete makombe haya 5 Sabasaba. Inahitaji miaka 5 mingine. Wanaweza kaleta moja lakini sio matano.
ya msimu
Kama yani sisi tupo kwenye msimu mzima alafu tusichukue hata kombe moja. Makombe yote wachukue wao, alafu yalete Sabasaba. Hiyo kitu sio leo wala sio kesho. Labda wanayanga wenyewe waamue kulala, lakini ni mpaka hiyo miaka 10 itimie.
ya miaka.
Ndo mpango, ndo sio mimi sasa. Hiyo ni kwa mujibu wa transformation yetu inasema tutakuwa imara kwa miaka 10, alafu baada ya hapo sasa, baada ya hapo hatuna break. Baada ya hapo itategemea wanayanga mwamko wao ukoje kwenye hili zoezi. Tunaenda kufanya tathmini baada ya miaka 10. Tuongeze nini, tupunguze nini, tunataka kuachieve nini. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ile tunaita phase ya kwanza tumeimaliza ya kuhakikisha kuwa na timu bora ndani. Tumemaliza phase ya kwanza ya transformation. Phase ya pili ni tunahamia kimataifa. Ndio maana tunaingia finali, tunaenda huku, ndio tunaenda kule. Kama tulivyoanza huku. Tunaingia, tunatoka hivyo hivyo, mwisho wa siku leo timu imeclick. Kesho tunaenda kimataifa sasa. Tunahamia phase ya pili huku.
Huu mfumo unawahusisha mashabiki wa Yanga ambao wapo nje ya Tanzania pia.
Yaani ni mfumo ambao hakuna tunayemwacha. Tunasajili mtoto, tunasajili shabiki, tunasajili mwanachama, awe Tanzania, awe nchi za nje, na tuna matawi nchi ya dunia yote unapojua. Na matawi Marekani, na matawi China, na matawi Japani, Canada na mengi. Mimi ndio huwa naenda kufungua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi tuko mbali. Yaani alafu sisi tumeondoka kwenye ule mpira wa kutumia mdomo kudanganya watu. Sisi tunafanya kwa vitendo. Unaona Esther, mimi mwenyewe siku hizi siongei sana. Ni kwa sababu tumeambiwa vitendo ndio vitangulie kuliko maneno. Kwa vitendo vinaongea sasa hivi. Watu wameanza kuona kwamba mifumo hii inalipa, na ndio maana wameona makombe haya matano. Sasa kama leo Esther, wenzetu wameamini ligi imeisha, wako vyumbani wamelala. Sisi tuko hapa tunasajili wanachama, tunaingizia fedha club. Unategemea ligi ikianza watatukamata?
Wamelala Jimmy juzi wamekaa kikao.
Vikao unajua iko hivi, hata harusi haina kikao kimoja. Kwa hiyo hivyo vikao sina vitarajia kuwa vingi, sababu huenda hapa kuna harusi itafungwa, si umeelewa? Lakini ukitaka kufanya hivi kwa vitendo unahitaji vikao vingi, unahitaji kuwa na watu sahihi. Sisi Yanga tuna watu sahihi, sijui wao watafanya tathmini, lakini sisi Yanga tuna watu sahihi. Naam.
Mashabiki wao wanataka viongozi wao wajiuzuru.
Shida sio viongozi kujiuzuru, kwa sababu hata watakao kuja huwezi jua. Shida ni kujua Yanga alipita njia zipi na wao waige hizo, au waje tuwafundishe.
Kinacho
Sio mbaya kwa sababu issue sio kiongozi mpya. Anaweza kaja kiongozi mpya, system ni ile ile, akachemka. Issue ni kwamba Yanga mmewezaje kufika hapa? Sasa warejee Ule muda waliotumia kuupoteza kutucheka. Wakati ule wanatucheka wajiulize sisi kwa tunafanya nini? Alafu wao watufate sasa, tuwaelekeze njia sahihi. Zipo njia tukiwaelekeza wanaweza kutufikia.
Wanaweza kuja je?
Sasa hilo tunawachia wao, kawaulize bwana, Yanga wametoa fursa nyinyi kwenda kujifunza, sababu sio timu ya kwanza kuja kujifunza Yanga. Vimekuja vilabu mbalimbali. Timu ya mwisho imekuja Lion Sports. Wamekuja Mazembe hapo. Kila siku wanajifundisha, wanaondoka. Yanga inawezaje ku mobilize mashabiki wao, wanawezaje ku accumulate, ku register wanachama wao, wanawezaje kupata hela, wana sources mbalimbali za hela, wanawezaje kupata wadhamini. Watu wanakuja kujifunza, wasione aibu, waje tutawafundisha. Lakini kuna fee ambayo sisi tulilipia La Liga na wao lazima walipe. Hakuna free lunch, hakuna kitu cha bure. Waje tutawafundisha. Unajua sasa hivi imefika hatua ukicheza na Simba ni kama unaenda picnic, kwa sababu ubora umepungua, ubora wao umepungua. Yaani ukicheza na Singida Big Stars, kuna Soa, kuna Arthur, kuna nani, unasema hii timu ina vyuma.
Simba.
Ukicheza nao wao wanamsifia mchezaji mmoja. Sasa washindwa kuelewa kwamba timu haijengwi na mchezaji mmoja. Ukisema timu manake ni mkusanyiko wa watu wengi. Sisi Yanga ikiwa inasifiwa, uwezo ukasikia anatajwa mchezaji mmoja, utasikia wanatajwa wachezaji almost kama wote. Sio huku utasikia tu Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Akiumwa, akiamka vibaya, manake timu hamna. Sasa wao watoke kwenye hilo eneo. Umeelewa eh? Watoke kwenye hilo eneo. Mimi nadhani bado wana nafasi, hawajachelewa. Lakini wakija hivi hivyo wanavyokuja, basi wanayanga wajiandae kutetea tena taji la ngao ya jamii. Maana ndio tunaanza nayo.
Mimi nikikupa nafasi ya umesema huwezi kuwashauri, lakini nakupa hii nafasi kuelekea msimu ujao, unadhani Simba wanapaswa kuboresha wapi?
Simba wanapaswa kuwa kama walivyo, ili tuendelee kuwafunga.
Hawataki wabadilike,
Hivi hivi walivyo tuwafunge, maanake ndio starehe yetu. Hakuna starehe. Yaani unaona mimi nikiliona hili naziona chuma mbili. Nikiliona hii naona chuma mbili, ndio starehe yangu mimi. Ndio starehe ya wanayanga.
lakini wanajipanga msimu ujao.
Kujipanga, hata nguo kwenye kabati zinapangwa. Lakini je, ulizinyoosha kabla hujazipanga ili utakapokuja kuzivaa ziwe zimenyoka? Kujipanga sio tatizo, unajipangaje ndio tatizo.
Jimmy, una mashabiki wako, cha kuambia mashabiki wako, lakini mashabiki wa Young Africans ambao wanaendelea kujiandikisha, kujisajili kupitia mfumo wenu.
Mashabiki wa Yanga niwaambie kwamba kwanza tumekuwa na msimu bora sana, lakini wasibweteke, wasilale. Wanasaikolojia wanakwambia kuna mstari mwembamba sana kama uzi kati ya furaha na huzuni. Ukiwa kwenye furaha kubwa, usipokuwa makini unaweza kurudi kwenye huzuni, na ukiwa na huzuni kubwa usipokuwa makini unaweza, ukiwa makini unaenda kwenye furaha. Kwa hiyo wana Yanga tuna kazi ya kumaintain hii furaha tuliokuwa nayo. Furaha hii iko mikononi mwetu. Tunaimaintain vipi? Basi ni kusikiliza viongozi wanataka nini na wanawaambia nini, na wao kazi yao ni kutekeleza. Cha kwanza ni mfumo wa wanachama. Hii ndio silaha yetu namba moja ambao wenzetu hawana. Yaani wenzetu hawana. Yaani hawana. Hata mwanachama hawana. Ni sio kusajili tu. Yaani hawana. Kwa sababu ili uwe mwanachama lazima kuwe kuna proper system ya kukusajili, information zako zipo, na wewe uwe na proper way ya kulipa ada, kujua status yako na vitu vingi.
Lakini kwenye taarifa zao wanakwambia wanachama. Yaani wakitoa taarifa wanasema wanachama.
Ni mazoea kusema wanachama, lakini ukija kujua characteristics za mwanachama ni zipi, ndio utajua wale hawana wanachama, wana vikundi vya watu. Kuwa mwanachama si mchezo. Kutoa ada ya 24,000 kila mwaka si mchezo. Tafute shabiki yoyote, mwanachama yoyote unamjua wewe wa Simba, muulize, wewe ukitaka kulipa ada unalipaje? Akikujibu njoo uchukue milioni, niko hapa Sabasaba.
Tamtafuta Jimmy.
Nakwambia akikujibu analipaje, njoo uchukue milioni. Ili sasa na mimi nikamate hapa mmoja nimwambie hebu lipa kwa kutumia mfumo aliokuelekeza wewe. Asilimia kubwa hawajui. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana watu wa kufanya hivyo. Hawana. Yanga tuna hazina. Leo ukinichukua mimi tusijisifii, lakini utanikuta kwenye hamasa nipo, tiketi, kuuza tiketi nipo, kusajili wanachama nipo, twendeni uwanjani nipo. Yaani mtu mmoja na miguu zaidi ya sita, wao mtu kama huyo wanaye watampata wapi? Kwa sasa ukiwa na watu wa aina hiyo, mnapokaa mezani rahisi kushauriana na kujua mtumie kitu gani kwa ajili ya kurahisisha. Sisi hapa mwanachama anaweza kulipa ada kwa simu yake tu, hata akiwa kijijini analipa ada na message inarudi amelipa. Yanga inamtambua. Tumetuma message leo.